Pia kwa maandalizi yenu mazuri ya siku ya leo. Tumeutingisha mji, lakini nataka niwaambie gari ndio imewaka hivyo. Gari ndio imefanyaje?
Imewaka.
Itazimwa Oktoba mpaka tutakapofanyaje?
Tiki.
CCM oye! Naomba nizungumze maneno machache na naomba mnisikilize, na wagombea udiwani mlioko hapa mnisikilize, na viongozi mlioko hapa ngazi za kata mnisikilize.
Sema mama.
La kwanza, kwenye kugombea ubunge tulikuwa tuna wagombea 22. Wagombea wangapi?
22.
Vikao vikaenda, wakachujwa, wakabaki 7.
Sahihi.
Tunaelewana ndugu zangu? Katika 7 watu wamekwenda kupigiwa kura za maoni na vikao vikaenda, tukarudishiwa mtu
mmoja.
Ni nani?
Yagi Maulidi Kiaratu.
Mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, makundi kwenye kura za maoni hayaepukiki. Tunaelewana ndugu zangu? Wale 22 na wale 7, kila mtu alikuwa ana mtu wake, kweli uongo? Kweli. Lakini sasa tunapaswa kuvunja makundi yote. Tuunganishe kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Hapa leo hagombei Yagi Maulidi Kiaratu. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimemsimamisha nani? Mgombea. Sasa niwaombe madiwani wateule na wote sisi hapa twendeni tukavunje makundi. Yule ambaye unamuona hajakupigia kura wakati wa mchakato alikuwa na watu wake kwenye kura za maoni. Sasa hivi fanya wale wote ndio watu wako wakumbatie, ili tuweze kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ukimuona mwana CCM baada ya kuteuliwa, mteule anapeperusha bendera ya CCM alafu bado anaendelea kusaliti kwamba huyu nilikuwa simtaki, nilikuwa namtaka fulani, ujue huyo ni msaliti wa Chama cha Mapinduzi na tunapaswa kumshughulikia. CCM oye! Kwa hiyo sasa nawaomba turudi kwenye kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Na mimi namuomba sana dada yangu Yagi, na kwa sababu ninamfahamu vizuri, sio mtu wa kupandisha mabega, ni mtu wa kujishusha. Ninaamini atajishusha, na uzuri wake Mwenyezi Mungu amemjalia, anapokea wadogo kwa wakubwa. Piga makofi.